Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja Mataifa. Nchini Kenya, swala la hedhi salama la shika hatamu, kwani shirika moja la kiraia limechukua hatua kuepusha watoto wa kike kukosa shule kwa sababu ya hedhi.
Unapoelimisha mwanafunzi, unapaswa wewe kutumia kwanza. Sina shida nayo, na pia kwa kila mwezi nikiona msichana anaona hedhi, naona pia mimi nikumpia, nikimwambia nikikupea hii mbili itakusaidia for a long period of time, ama kwa mwaka ama muda ama mwezi. Sodo tunapopewa inakuanga ina ampa kwa mfuko, kwa bag, kwa begi ni sodo na suruali mbili na pia kasabuni. Ili nikimpea hivyo hata kuwa na ule uhaba wa kukosa wa hizi sodo katika kijiji.
Na katika mashinani leo tutaelekea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Huko utasikia simulizi ya mtoto aliyetumikishwa na makamanda wa kundi la waasi. Karibu. Leo ni Jumanne ya tarehe 4 ya mwezi Juni mwaka 2024. Ni siku ya kimataifa ya kukumbuka watoto walio kwenye maeneo yenye mizozo ikihusisha ukatili na unyanyasaji. Nami ni Flora Nducha na kukaribisha kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani, kukuletea mada kwa kina ambayo leo ikiangazia harakati nchini Kenya za kupatia watoto wa kike sodo salama ili hedhi isiwe kikwazo cha kwenda shuleni. Lakini kwanza fursa ni yake Arnold Kayanda na muhtasari wa habari.
Asante Flora. Tuanzie Mashariki ya Kati. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu na misaada ya dharura OCHA imeripoti ubomoaji wa makazi leo kwenye eneo la Palestina linalokaliwa kimabavu katika miji ya Shukba, Alijwaya na Mantikati Shib al-Butum katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Wakati huo huo, shirika la Umoja wa Mataifa la misaada kwa wakimbizi wa Kipalestina UNRWA limesema watu katika Gaza wanalazimika kutembea kwenye joto kufuata maji katika umbali mrefu. Ripoti iliyotolewa leo na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR imeangazia hatari zinazowakabili wakimbizi na wahamiaji wanapokuwa njiani kutoka Afrika kwenda Ulaya. UNHCR imeweka wazi kwa wengi wao hufariki dunia wakivuka jangwa au karibu na mipaka, hufanyiwa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Shirika hilo limetoa wito kwa wafadhili kuangazia usaidizi na watu kuelezwa njia mbadala halali za kuhama nchi. Na ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya kukumbuka watoto walio kwenye maeneo yenye mizozo ikihusisha ukatili na unyanyasaji, mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini Ukraine, Denise Brown, ameitaka jumuiya ya kimataifa kukataa kuhalalisha vita na athari zake kwa watoto. Akitathmini hali ya watoto nchini Ukraine kutokana na uvamizi wa Urusi, amesema zaidi ya watoto 600 wameshauawa na 1420 wamejeruhiwa tangu Februari mwaka 2022. Mwisho wa muhtasari wa habari.
Asante sana Arnold Kayanda kwa kutuletea muhtasari wa habari. Hapo baadaye ni mashinani na nitakupeleka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kusikia simulizi ya mtoto wa kike aliyetumikishwa kingono na makamanda wa kundi la waasi. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Government must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
UN News.
Unaendelea kufuatilia habari za UN kutoka hapa Umoja wa Mataifa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Lakini pia tunapatikana kupitia televisheni wa shirika na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, makala, habari kwa picha. Mimi ni Flora Nducha na tunasonga mbele. Basi sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF nchini Kenya limeleta tija kwa wasichana kwa kuwapa sodo za kufuliwa zinazoweza kutumika tena na tena. Kutokana na hilo, sasa idadi ya wasichana wanaokosa kwenda shule wakiwa hedhini imeripotiwa kupungua. UNICEF pia imewatengea sehemu za kunawa au kuosha mikono pamoja na matanki ya kuhifadhi maji shuleni. Mwandishi wetu wa Nairobi nchini Kenya, Thelma Mwadzaya, Alitembelea kituo kimoja mtaani Mathare na hiki ndicho alichokiona.
Maisha katika mtaa wa mabanda wa Mathare yana changamoto nyingi, kuanzia uhaba wa maji safi na salama, hali kadhalika usalama. Hilo linawawia vigumu wanawake na watoto, hasa wa kike, wanapokuwa kwenye siku zao za mwezi au wanapokuwa hedhini. Hofu hii ndiyo ililisukuma shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kufanya kazi pamoja na shirika la kijamii la Huru International kuwapatia wanawake na wasichana sodo za kufuliwa. Mary Acheng ni mhudumu wa kujitolea wa jamii na anaamini kuwa sodo za kufuliwa ndio suluhu kwa wanawake.
Unapoelimisha mwanafunzi unapaswa wewe kutumia kwanza. Sina shida nayo, na pia kwa kila mwezi nikiona msichana anaona hedhi, naona pia mimi nikumpia, nikimwambia nikikupea hii mbili itakusaidia for a long period of time, ama kwa mwaka ama muda ama mwezi. Sodo tunapopewa inakuanga ina ampa kwa mfuko, kwa bag, kwa begi ni sodo na suruali mbili na pia kasabuni. Ili nikimpea hivyo hata kuwa na ule uhaba wa kukosa wa hizi sodo katika kijiji.
Suala la hedhi na usafi wake ni la jamii zima na ipo haja ya kuwashirikisha wanaume kwa karibu. Isaiah Atete ni mhudumu wa jamii kwa kujitolea anayewafundisha wanaume na watoto wa kiume shuleni umuhimu wa kulikumbatia swala la hedhi katika jamii.
Mimi husimama kuambia wanaume wasisimame kubully wale wasichana, wasisimame kuwacheka, wasisimame kuwadhihaki mara, maana pia wao wako na dada, wako na wazazi wao, na pia hawatafurahi ikiwa wakiona wadogo wao wakifanya nini, wakiwa wanachekelewa, maana ile si ulemavu wowote, ni kitu normal.
UNICEF imekuwa mstari wa mbele kuwaunga mkono wahudumu wa jamii katika suala zima la usafi wakati wa hedhi. Walimu wa kiume pia wana sehemu muhimu kwenye mpango huo. Mradi wa UNICEF kadhalika umewatengea wahusika sehemu ya kuosha mikono. Irene Cheng ni mwalimu katika shule ya msingi ya Maji Mazuri mtaani Mathare, ambako wanafunzi wanaungwa mkono na UNICEF na anaupongeza mradi.
Kama mwalimu naona utofauti kuwa wasichana siku hizi wanakuja shule. Hapo awali wengi hawakuwa wanakuja shuleni juu sasa walikuwa shy, juu walikuwa naona guy, sasa kama sina partner kama niko under period watoto watanichekelea. Sasa the coming to school imekuwa improve kabisa, hakuna mambo na absenteeism. Then pia wanatumia pads vizuri, tena hygiene imekuwa sawa kabisa, cause pia Huru, through Huru walituletea pia tank.
UNICEF kwa ushirikiano na Huru International limefanikiwa kufadhili na kuunga mkono shughuli za kutengeneza sodo za kufuliwa mahsusi kwa wanawake na wasichana wa familia za kipato cha chini. Agnes Makanyi ni afisa wa usafi na masuala ya hedhi katika shirika la UNICEF na anasisitiza kuwa sodo ni silaha muhimu ya usafi.
Hizi sodo za kufua zinakaa kwa muda mrefu kama mwaka moja ama miaka 2. Sasa kwa wale wasichana wanatoka katika familia zenye asijiwezi, hizi sodo zinawasaidia sana kukaa kwa mashule, wasikose, kwa sababu hizi za kutumia kila mwezi ziko na gharama iko juu. Sasa wakipatiwa hizi zenye ni za kufua, wanaweza kutumia muda mrefu, kwa hivyo wanatumia pesa kidogo kwa sababu zinatumika sana. Sasa hizi zimewasaidia sana wasichana, hata wenye wametoka informal settlements ama katika mazingira duni, kuwa wanaweza tumia hizi sodo kwa muda mrefu. Kwa hivyo ndio sababu UNICEF tunaona ni umuhimu sana waweze kuzitumia.
Kiwanda hiki kinatumia pamba safi kutengeneza sodo za kufuliwa. Wanawake hawa walipata kwanza mafunzo ya kushona kabla ya kupewa jukumu la kutengeneza sodo hizi. Masomo haya yamewezeshwa na wadau mbalimbali. Sodo huanzia kwa kupima, kukata, kushona na kisha kuunganisha vipande vyote. Francis Otieno Ohaga ni meneja wa elimu na utengenezaji wa sodo kwenye kiwanda cha Huru International na anasisitiza kuwa ni muhimu kuzingatia viwango vya ubora kwa maslahi ya watumiaji.
Uzuri wa sodo ile tunatumia ni ya kwamba zile vitambara tunatumia zinakuwa ni nzuri sana kwa mwili ya mtu wa kike, hazichomi wala hazileti zile rashes katika miili zao, na wengi wale wamezitumia kila mara wametuambia ya kwamba zinakuwa ziko sawa sana, na ndio maana tunaendelea kuzitengeneza, na sasa ni karibu miaka 15 tukizitengeneza. Label.
Sodo za kufuliwa zinaendelea kukubalika katika jamii kwani zinapunguza gharama na zinatumika kwa kipindi kisichopungua miezi 18 sawa na mwaka mmoja unusu. Festus Akalongo ni meneja wa programu katika shirika la Huru International linalotengeza sodo hizi na anakiri tofauti ipo kubwa tangu bidhaa hii isambazwe mtaani Mathare.
UNICEF imeweza kuhakikisha kwamba sisi tunakuwa na uwezo wa kifedha na pia utaalamu wa kuweza kuwafundisha wale champions kwa masuala ya menstruation, na pia baada ya kuwafundisha wale wa kiume, champions wa kiume na wa kike, tunawafundisha kuhusiana na menstrual hygiene management, masuala ya hedhi, na pia hand washing, usafi wa mkono. Na pia kupitia huu ufadhili wa UNICEF tumewaeleza jinsi ya kutengeneza sabuni.
Ili kuhakikisha ni salama, sodo za kufuliwa zinanyunyiziwa dawa maalum kuua vijidudu kabla ya kutumika kwa mara ya kwanza. Kadhalika zinakaushwa kwenye mashine ya kisasa. Vipimo vya ubora vinafanyika ili kuhakikisha kuwa hazivuji wala kunyofoka. Hatimaye ni kuzipakia kwenye mfuko maalum ulio na kikaratasi cha maelezo ya matumizi. Wanjiru Kefa ni mwakilishi mkaazi wa shirika la Huru International na anaamini kuwa sodo za kufuliwa zimeleta tija kwenye maisha ya wasichana nje na ndani ya darasani.
Sisi hushirikiana na UNICEF kuhudumia wasichana wale wako mashuleni, na miaka 2 hivi imepita tumefanya nao phases 2 za miradi na tumeshafikia wasichana 16,000 na hizi products ambazo tunatengeneza hapa. Na kwa ukweli hii miradi pia inahusisha wazazi na vijana, na kwa hivyo tumeona ya kwamba kuna confidence ya wasichana hata kwa community, kwa mashule, na wazazi pia wamefurahia juu wanasema saa hii hawakai wakishindwa nitatoa pesa ya kununulia msichana wangu sodo kutoka wapi, anajua msichana ako na pedi zake.
Kifurushi hiki ndicho kinacholeta tija na tofauti kubwa kwa wasichana na wanawake. Sodo za kufuliwa, sabuni na chupi ni silaha muhimu katika afya ya uzazi na usafi wa wanawake katika jamii. Hilo linashabihiana na lengo la 6 la malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa. Kenya iliandaa sera mwaka 2019 hadi 24 ya kudumisha usafi wa hedhi na afya ya wasichana inalindwa. Thelma Mwadzaya, Idhaa ya Umoja wa Mataifa, Nairobi.
Shukrani sana Thelma Mwadzaya kwa mada hiyo kwa kina, na zaidi shirika hilo la Huru International kwa hatua hiyo mwafaka. Sasa twende mashinani. Ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya kukumbuka watoto wasio na hatia waathirika wa uvamizi pamoja na ukatili, tunakwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambako katika video ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa kulinda amani nchini humo MONUSCO, Vanessa, mtoto mwenye umri wa miaka 17 ambaye alitumikishwa na viongozi wa kundi la waasi mashariki mwa nchi hiyo, anasimulia kisanga kilichompata hadi kuokolewa na walinda amani wa MONUSCO, akisema komanda anamaanisha kamanda, SPK ni kuelezea, na Bevres ni shirika la kiraia la kusaidia watoto.
Tunatafuta beba makuni turudie kunyumba, bakatuambia seme tushushe makuni chini tubafate, tukakatala. Bakaniuliza kama mimi napenda nikufe, nikakatala. Nikaona pari baniue, bakanibeba sasa na mimi sikupendaka. Tukafika bakanitia munyumba moya, nikauliza hapa ncho wapi, bakanambia seme ndaishi pale kwa komanda. Ule komanda akanigeuza sasa na mie bibi yake. Nikabakia tunaishi ile maisha, lakini ni maisha yenyewe ilikuwa inanitesa juu sikuifurahia na mie. Siku moya tuko tu tunaishi vile, nikaona batu banakuya sema ni batu ba MONUSCO. Wakaniuliza nilifikaka pale ae, nika explique MONUSCO ikanitosha kule ikanileta huku ku BVS, nikabakia ku BVS nikasomea humu humu, nikapata diplome na niko nasoma. Kama banaweza endelea kusaidia wengine bafie wenye biko exploite vile.
Pole sana Vanessa na waathirika wote wa utumikishwaji na unyanyasaji wa kingono, na heko MONUSCO kwa kumwokoa mtoto Vanessa. Basi nami kufikia hapo naweka tamati katika jarida letu hii leo, lakini tukutane tena Alhamis kwa jarida lingine la video. Na kwa upande wa vipindi vyetu vya redio viko kila siku Kesho Jumatano utapata pia habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa X rambaza HabarizaUN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya HabarizaUN katika Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, jina langu ni Flora Nducha, nasema asante sana kwa kuwa nami na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.